Umeshajiandikisha? Amen. Ni vyema umejiandikisha. Tunaenda kwa uchaguzi. Niwaongeleshe kitu kidogo. Msiwachague watu kwa sababu ya vyama vyao. Chagueni mtu kwa sababu anao uwezo wa kuwaongoza na kuwasaidia kupata ufumbuzi wa baadhi ya mambo ambayo yako chini ya uwezo wake kwa ofisi hiyo. Lakini pia nitakuambia kitu. Msiwachague watu wanaowapa rushwa. Kwa kuwa mkishampa cheo kwa rushwa aliyowapatia, hiyo rushwa aliyowapa ataitaka mara 10 zaidi kutoka kwenu. Ikiwa yeye ndiye ana muhuri wa mwenyekiti wa mtaa na alipata mwenyekiti wa mtaa kwa rushwa, uwe na uhakika muhuri huo, hata kama serikali imesema ni bure, uwe na uhakika utazungushwa mpaka utoe kitu kidogo. Lakini ukiona kiongozi yoyote anatoa rushwa ili achaguliwe, ni ishara tosha kwamba huyo sio kiongozi sahihi. Kiongozi sahihi anaonyesha uwezo wake, kisha watu wanampa ridhaa ya kuwaongoza kwa sababu ya uwezo wake. Ukiona anaitumia rushwa, ni dhahiri ya kuwa hana uwezo na akili zake ni finyu kiasi kwamba anafikiri anaweza nunua watu na akanunua maisha ya watu kwa fedha zake ili awatawale. Na kiongozi yoyote anayetoa rushwa ili achaguliwe ni dhahiri ya kuwa hawezi kuwaheshimu ninyi, bali ataiheshimu fedha yake aliyowahonga nayo mkamchagua. Amen. Hata wengine uchaguzi mkuu ni mwakani, si ndio? Hata wengine ukianza kusikia wanapita mahali wanatafuta ubunge bila kujali chama. Ukiona kiongozi wa chama chochote anaanza kupiga hesabu vizuri ya mwakani kwa uchaguzi, na wakati anapiga hiyo hesabu ni kwamba anaanza kutembea akiwapa watu rushwa, huyo kiongozi muogopeni kama ukoma. Na ndio hao hawaonekani kwenye majimbo mpaka ifikie kipindi cha kuelekea uchaguzi. Mpaka wananchi wanashangaa, huyu kiongozi wetu tangu tulipomchaguaga baada ya hapo hatukumuonaga. Uchaguzi umekaribia, ise tumekutana naye. Eti anatembea sasa hivi ni mnyenyekevu, eti mpaka anaenda kwa nyumba za maskini, anajifanya anakaa chini wapige picha, aonekane anawatembelea watu, ichukuliwe kumbukumbu, ni kiongozi sasa ndio. Mnafiki mkubwa. Sasa hivi ndio umekumbuka kuna nchi, wananchi mpaka unaenda kukaa chini. Kabla uchaguzi haujakaribia hamkuwaona mtaani. Waogopeni hao watu. Waogopeni hao watu. Waogopeni pia. Japo wengine wanasema waogopeni pia wale ambao ikitokea shida kidogo tu hapa wanakimbia. Shida ikitulia wanakuja, alafu wanakuambia wewe usikimbie hata shida ikitokea, wewe ingia, wewe nenda, wewe ingia barabarani wewe. Muogope pia huyo. Hamna watu waongo duniani kama wanasiasa. Tuna watu wangapi waliokufa kwa sababu ya mambo ya kisiasa hapa duniani? Huko Kenya, Tanzania, kwingineko. Lakini wale wanasiasa waliowaambia wajitoe wafe, wao wako hai na wanaishi. Ukichagua, angalia. Usimezwe na chama cha mtu, lakini angalia uwezo wa yule mnayetaka kumpa ridhaa. Ikiwa ana uwezo, mpeni. Ikiwa ana uwezo, mpigeni chini. Lakini muangalie na mpige mahesabu. Msio watu wa kudanganywa kila baada ya muda, mnadanganywa, mnadanganywa. Kaangalie huyo mnayetaka kumpa ridhaa, kile kipindi mlichompa ridhaa aliwahi fanya nini? Alifanya nini?
Na muwe na akili ya kuhoji kabla mtu hajawaambia mniongezee muda tena. Muulizeni kwanza awaseme aliyoyafanya kwanza. Kwa sababu Yesu anasema kama mniamini, ziaminini hizi kazi nilizozifanya. Inapaswa mtu aaminiwe kwa kazi alizokwisha kuzifanya. Huwezi kuongoza kijiji miaka mingapi alafu uje utuambie kwamba tukupe tena ridhaa na hatujawahi jua chochote hata kilichofanyika kwenye hichi kijiji. Huwezi ongoza jimbo miaka sijui mingapi hatujui kilichofanyika, uje utuambie tukupe tena jimbo. Na tukikuona kule bungeni ulikuwa bubu. Siku hizi tunaelekea uchaguzi ndio tunakusikia na unanyosha mkono una swali la nyongeza. Mnafiki mkubwa, chumbi ya tumbo. Ishamalizana na hiyo. Si mnaenda kwenye uchaguzi? Nasema si mnaenda kwenye uchaguzi? Narudia tena, si mnaenda kwenye uchaguzi? Waangalieni sana na maneno yao matamu. Kisha muambie wawape muda muwaulize maswali na wawajibu. Amen. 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 Mimi nimemalizana na hiyo.